Emmanuel AMUNIKE atueleze tu namna ambavyo anatarajia mchezo wa leo Simba dhidi ya Mbeya City utakuwaje. Tunafahamu Simba walikuwa kwenye mapumziko mafupi kule nchini Dubai, lakini pia huko walifanikiwa kucheza mechi mbili za kirafiki. Mchezo wa kwanza wakipoteza goli 1-0, lakini mchezo wa pili walitoka suluhu ya goli 2-2. Nini ambacho tutakishuhudia kwa kocha mpya wa Simba Robertinho leo akikaa kwenye benchi la ufundi kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya NBC dhidi ya Mbeya City? Ni mchezo wa 20 kwa timu zote mbili. Karibu AMUNIKE, habari yako? Tathmini ya Simba au tathmini ya Mbeya City hapo?
Yoyote ile tu tunaweza kuanza nayo. Labda tuanze kwa upande wa Mbeya City. Wako nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi na pointi 23, wameruhusu magoli 24 na kiwa wamefunga magoli 29. Mechi tano za mwisho kwa kweli hawana matokeo chanya, kwa maana kwamba wana draw, wamefungwa, hawajapata matokeo ya point 3 mechi tano za mwisho wamepoteza. Kwa upande wa Simba mechi tano za mwisho wamedraw moja na kushinda tatu. Draw na Kagera Sugar akiwa nafasi ya pili ya msimamo wa ligi pointi 44, akiwa na magoli ya kufunga 47 na kufungwa magoli 10. Simba kwenda Dubai ni nadhani ilikuwa ni nafasi tu ya mwalimu kupata sehemu tulivu kuweza kuwapa wachezaji mbinu mpya za mbinu alizonazo, kwa maana kiushindani kwa michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu bara. Lakini pia mechi haitakuwa nyepesi kivile. Mechi inaweza ikawa ngumu kwa maana ya uchovu wa wachezaji wa Simba na wachezaji wa Mbeya. Mbeya City wametoka kule masaa zaidi ya 24, Simba kutoka Dubai kama masaa 6. Kwa hiyo uchovu walionao sio kwamba eti mechi itakuwa nyepesi, inaweza ikawa ngumu sana. Mbeya City wakikabia chini, wakishambulia kwa kushtukiza, wasifunguke sana ili kuzuia kufungwa magoli mengi. Kwa mantiki hiyo, squad selection, kikosi atakachochagua mwalimu kwa upande wa Simba, na ukizingatia ni mechi yake ya kwanza akiwa amesimama kwenye touchline, mechi yake ya kwanza ya ligi, amesimama kwenye touchline anaiongoza Simba, anahitaji point 3. Historia iliyopo mechi 16 za mwisho walizokutana Simba na Mbeya City, Simba kashinda mara 10. Mbeya City kashinda mara 2 na wamesare mara 4. Rekodi inambeba Simba uwanja wa Mkapa. Naona Simba anaweza kupata ushindi wa goli walau kuanzia 3 itakuwa vizuri, ili walau zifike goli 50, awe na average ya magoli 2.5 kwa mechi 20.
Muda ambao ameupata kocha Robertinho kule Dubai na timu ambayo alikwenda nayo, pengine unaweza kuwa umemtosha zaidi kuja kufanya kitu kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC dhidi ya Mbeya City.
Kwenye mpira ukimfundisha mchezaji idea mpya, hasa ya mazoezi ya viungo au idea ya kucheza uwanjani, kwa maana ya kupiga pasi, kupiga krosi, kupiga mashuti, kufunga au na kuwafundisha kukaba pia. Hiyo idea huwa inaingia kwenye akili za wachezaji muda huo huo, lakini kuanza kufanya kazi practically ni baada ya wiki mbili, wiki moja mpaka mbili. Kwa hiyo hawajaenda kufanya jambo kubwa zaidi ya kubadilisha tu mazingira ya mazoezi, kwenda Dubai, kuonana na bosi, kuongea mawili matatu, ushauri kwa maana ya ligi na michuano ya kimataifa basi. Lakini mambo ambayo angeweza kuwafundisha akiwa Dubai na hapa ni yale yale. Kule ni kwamba tu ameenda kutembea, kubadilisha mazingira kidogo.
Namna ambavyo Simba wamefanya usajili, kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji huyu Baleke, lakini yule ambaye ametoka Zanzibar, unaiona Simba ikinufaika sana kwenye upande huo wa sajili ambazo wamefanya?
Kiungo mkabaji Sawadog pamoja na Jean Baleke mshambuliaji na yule Musa kutoka Zanzibar ni sajili ambazo Simba wameziweka kwa maana ya kuboresha kikosi. Usajili wa dirisha dogo unaweza ukaisaidia Simba walau kuendelea kuwa nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi au nafasi ya pili ya msimamo wa ligi na kuweza kufanya vizuri kimataifa. Ndio.
Uwepo wa kina Sixto Sabilo ambaye ana goli nyingi na anaongoza kwa upande wa Mbeya City, lakini pia namna ambavyo Tariq Saif anakuwa na hatari kwenye lango la mpinzani, unaweza ukawasaidia sana Mbeya City siku ya leo kupeleka mashambulizi kwa haraka na kwa kasi kwenye lango la Simba Sports, na leo tunashuhudia wakimkosa Inonga.
Inonga ni kweli ana kasi, ana spidi, anafanya game reading, anasoma hatari ya mchezo na kufanya kuweka uimara kati ya beki nzima ya Simba pamoja na goalkeeper kupunguzia makosa. Lakini kwa upande wa Simba hii mechi wameikamia kwa maana kwamba wasipoteze mechi, wasisuluhu au kupoteza. Ni wanahitaji ushindi ili kuendeleza kupunguza pointi zilizopo kati ya Simba na Mbeya City. Lakini mechi ili Sixtus Sabilo pamoja na Tariq Seif apate pasi za kufunga ni katikati ya uwanja, mechi itakuwaje? Kama Mzamiru Yassin anacheza na Sadio Kanouté akisaidiana na Chama, na inakuwa ni ngumu Kwa Mbeya City kuweza kupata pasi mpenyejo kutoka kwa viungo wao kwa ajili ya kwenda kufunga. Sixtus Sabilo upande wake anaocheza anatokea kama namba 7, mara chache sana kutokea kama namba 10 au namba 11. Kwa mantikio hiyo ni eneo analotokea, anaweza akacheza mtu kama Kennedy Juma au hata huyo huyo Tara au hata Shabalala Mohamed Hussein.
Mbali na yote hayo, tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani ukiwa umeshavichambua na kuvizungumzia vikosi vya timu zote mbili, walimu pia wa timu zote mbili.
Kwa upande wa Simba mpira hautabadilika sana, ni biriani, mpira wa pasi za spidi na kasi ya hali ya juu, cross kutoka kwa mabeki kwa maana Kapombe pamoja na Shabalala, na mipira ya katikati kwa ajili ya kumtafuta mshambuliaji John Bocco au Ntibazonkiza na anakisaidiana na kiungo Clatous Chama. Lakini pia kwa upande wa Mbeya City ni kwenda kucheza kwa kuiheshimu Simba ilivyo kwa uwanja wa Mkapa. Wanapiga mpira wakiwa wanajua wanashindana na timu kubwa. Wanapiga mpira kwa tahadhari na kwa nidhamu wakijua wanacheza na Simba. Watakabia chini muda mwingi, hawatafunguka sana kwa sababu wanajua wakifunguka sana watafungwa magoli mengi. Watakabia chini, hautakuwa mpira mwepesi, watafunguka na Simba haitaweza kupata magoli haraka haraka sana kama Mbeya City wataziba nafasi na mianya. Kwa mantiki hiyo Simba kuweza kufunga magoli mengi, labda Mbeya City kutokea labda hitilafu ya kiungo yoyote kuumia au kupewa kadi nyekundu ndio anaweza kafunguka wakapewa magoli mengi, lakini kama atacheza kwa nidhamu magoli yatakuwa machache. Kwa ni mpira ambao utakuwa mgumu ukichagizwa pia na uchovu, bado kuna fatiki, wachezaji wa Simba wamechoka, hawajapumzika sana kutoka safari ya Dubai, lakini pia na Mbeya City hawajapumzika sana. Squad selection ya upande wa Mbeya City na upande wa Simba ndio inaweza ikampa nani kocha yote matokeo, lakini naona matokeo yako zaidi upande wa Simba. Robertinho anahitaji ashinde mechi yake ya kwanza akiwa na Simba.
Kuna uwezekano tukashuhudia double strikers kwa upande wa Simba kwa sababu tayari wamemleta mshambuliaji mwingine. John Bocco yuko, Moses Phiri tunafahamu bado ni majeruhi.
Jean Baleke anafika leo. Kwa kama atafika mapema hataweza kuingia uwanjani, ataishia tu jukwaani kusalimia mashabiki. Kwa double striker anaweza kaingia Ntibazonkiza na John Bocco au John Bocco na Kiombo au Kiombo na Kibu Dennis. Ntibazonkiza anasimama kama striker wa pili kivuli, anarudi nyuma kusaidiana kama kiungo, kusaidiana na kina Chama na kina Mzamiru Yassin. Mpira ukipanda anapanda kama namba 10 kuongeza idadi ya washambuliaji. Nafanya inaitwa overloading, kuongeza washambuliaji mbele. Kwa hiyo double striker inaweza ikawepo kwa njia hiyo, lakini sio Jean Baleke kucheza kwa sababu bado hajafanya mazoezi na timu.
Shukrani sana.
Asante sana, shukuru.